This is Silent Noise.
Kijana, Bwana asifiwe. Ah, kijana. Ukiwa katika hili eneo naona Roho wa Mungu amenishukia akitamani niongee na wewe juu ya leo au siku ya leo. Kijana, umeokoka?
Kuokoka ndo kitu gani bro? Kuokoka ndo sikuelewi.
Kuokoka ni kitendo cha kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Bwana anakuhitaji.
Kwa hiyo katika watu wote mimi umeona ndo kunipotezea muda, au sio? Mimi na masuala ya kuokoka wapi na wapi? Hapo sasa nilikuwa naelekea kazini, umenisimamisha, umenipotezea muda wangu juu.
Kijana, upo tayari kumpokea Yesu Kristo? Jesus. Bwana, tazama, imefika mahala watumishi wa Mungu wanapigwa. Yesu, tusaidie Bwana. Lakini mbona Ayubu alipita katika magumu? Mbona Ayubu alifiwa na wanyama wake wote walifariki? Mbona Ayubu watoto wake walifariki? Lakini alimtazama Bwana. Yesu, nisaidie. Kazi yako sitaiacha. Lakini Bwana, naomba unisaidie.
This is Silent Noise.
Ah, kaka, samahani. Mimi ni mtumishi wa Mungu nikiwa na maana ya kuieneza Injili. Nilikuwa naulizia sehemu ambapo naweza nikaipata kanisa lolote.
Wewe ndio umesema ni mtumishi wa Mungu?
Ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu kaka.
Mtumishi wa Mungu yupi yani? Nyie ndio mnapoteza watu yani, eh? Nyie ndio mnapoteza watu. Watu wanatoa sadaka huko, sisi kitabu hatuna hela, wanawaletea sadaka nyie mnakula, alafu mtumishi wa Mungu, kazi ipi unafanya sasa?
Kazi yangu ni kusambaza neno la Mungu. Watu walifahamu neno la Mungu katika maeneo tofauti tofauti.
Kusambaza neno la Mungu. Wapi? Sikia sasa.
Hata nilikotoka huku sasa hivi nimetoka kuwahubiria watu Injili, lakini wengi wamenipiga vita sana.
Uwasikia pastor? Hem, kwanza leta saa hiyo kwanza hiyo. Vua saa hiyo. Habari za Mungu, habari za Mungu zipi hizo? Habari za Mungu? Ah, hii saa yenyewe nikipiga hela hii yenyewe hii. Kwa pastor, yaani nachukua saa umesimama? Kaa chini kwanza, kaa chini. Pumbavu. Toa koti hilo. Toa koti. Pumbavu. Injili gani hiyo? Sasa tuna hela kitaa hivi alafu toa koti haraka haraka hilo. Wa pastor, nitakuzingua ise. Fanya haraka, toa koti hilo. Ah, simama, simama, simama. Simama.
I say.
Wewe pastor, sikia sasa. Hauna hela kwenye sikia, sikia. Wallet wapi? Wallet wapi?
Huku.
Wapi? Fanya haraka kuna rate zako wewe. Chia. Kuna hela kweli huko? Sika shwari tupo. Ah, kweli bwana. Sikia. Na hili ndio fundisho kwa watumishi wote. Toa mkanda huo, toa mkanda huo. Utumishi, utumishi. Watumishi walikuwa zamani kina Elia kwa kina Ibrahimu. Siku hizi hakuna watumishi wala rushwa wote wenyewe wapumbavu wenyewe. Sikia, toa saidia kutoa mkanda basi wewe. Ah. Pumbavu nini? Eti mtumishi. Nikutoa shati. Ah, sema ngoja nikuachie shati. Tembea basi mbele. Tembea basi.
Ah, Bible.
Ah, umerudi, umerudi.
Ah.
Sasa sijui inakuwaje yani hapa. Brother mshakuwa kipofu yani. La. Sasa yani brother simama.
Oh, vipi?
Huwezi amini brother, njoo mama njoo. Sikia, maskani brother amekuwa kipofu yani huwezi amini. Brother amekuwa kipofu yani haoni kabisa, haoni kabisa. Yuko jana anaona, leo haoni.
Blaza yupi dogo?
Brother maskani pale na umuelewi brother anaumwa yani brother yupo kipofu kabisa yani.
Oh, dogo habari gani hizo, mbona sikuelewi blaza yupi?
Brother maskani wewe unamjui brother maskani naye?
Ah, mimi na mabro wengi bwana. Mimi kitaa hivi na mabro wengi watu wangu
Brother Jackie ana kipofu yani haoni kabisa yani brother Jackie haoni.
Bro Jackie?
Brother Jackie huyo haoni.
Huyu blaza wetu mkubwa huyu.
Twende kamcheki maskani haoni kabisa.
Ah, dogo acha masiara mwanangu.
Ah, sikia. Twende tunapoteza muda sasa.
Acha masiara. Wewe dogo, kama ni uongo sasa nitakuzingua.
Tunapoteza kweli wewe unaamini mimi?
Nitakuzingua dogo. Si unanijua mimi?
Mimi yani twende kwa muone kwanza.
Oh, twende. Kwani kwaje? Sasa kama ni hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo ambacho tunabidi tukifanye, twende pale afu tujue tunafanyaje. Tujue tunamtibiaje, tunafanyaje.
Sasa alafu kitu kingine mimi najiuliza kwa mfano hivi ndio blaza wetu anaumwa, alafu sisi tunamtegemea, unaona? Ukiangalia sasa hivi ndio hivyo hatuna mfumo wote wa kutengeneza hata hela hivi. Blaza wetu hivi ndio tunamtegemea. Itakuwaje sasa? Unajua mimi najiuliza mdogo wangu.
Sasa shida inakuwa nini? Hata maskani hatujapiga simu. Umeona? Hatujapiga simu kumjulisha mtu yoyote kwanza. Kwa tujaribu kujaribu kama tunaweza kulisolve hili swala afu tunafanyaje.
Kiukweli mimi sielewi kabisa.
Hebu tuangalie.
Hebu
Sasa mwenyewe huyo hapa sasa. Umeona? Yaani ndio huyo hapa yani kama unavyoona hapa.
wewe si ndio blaza wetu? Unajua
Angalia, haoni kabisa. Umeona? Yaani hapa amekaa tu hapa ametulia.
kiukweli mimi nilikuwa siamini kabisa
Hebu wewe angalia mtest, mjaribu. Mwambie hii ngapi?
kwamba
Hii ngapi basi? Hii ngapi?
Acha masiala basi.
Huku. Hii hapa, hii angalia hii hapa ngapi? Okay, hizi ngapi basi? Hizi.
Bwana acha masiala bwana.
Umeona? Haoni kabisa.
Mimi na shida mwenzako bwana hapa.
Sikia.
wewe dogo.
Sikia.
Kwa hiyo kumbe blaza kweli ni kwamba haoni kabisa.
Yaani haoni.
Nyinyi tuangalie hapa tunasuluhishaje tatizo. Sio mnaanza kunikejeli.
Sasa wewe unakasirika nini sasa? Kwani sisi tunajua kimetokea nini? Wewe tulia kwanza. Huyu brother unachokasirika hapa kitu gani?
Kwa hiyo bro ndo kasha kwa kipofu yani.
Sasa wewe ndio ukae kwanza tudiscuss tunafanyaje.
Ah, nikae chini vipi yani?
Wewe kaa kwanza tujue tunafanyaje.
Kwani upofu ni kifo?
Wewe kaa kwanza tutamwacha sasa hivi. Kaa kwanza tujue tunafanyaje.
Ah, bwana wewe alafu dogo usipige kelele basi.
Tumpeke.
Ah.
Ah, kaa.
Blaza.
Unajua maongezi yenu yanafanya nijue kama damu nzito kuliko maji.
Sasa usemage hivyo sasa naye brother, eh?
Nyinyi msigombane gombane, tafuteni solution hapa mimi nipone. Yaani sielewi hali mtokaje na nini.
Ah. Sasa
Kwanza ila tunaweza tukamwacha tu hivi hivi bwana. Kwani kuna yaani
sikia sasa. Sikia dogo, sikia kwanza mimi niongee.
au tunasolve vipi? Sio kwamba tunaweza tunagombana gombana hivi hata tukamwapa.
Ah, wewe dogo sikiliza sasa, sikia nikwambie, sio kwamba tunagombana. Kwani yeye ndio kipofu wa kwanza kuwepo? Kwanza upofu sio kifo. Kwani atakufa huyo, si atakuwepo?
Kwa hiyo maana tutamhudumia hivi hivi.
Atumwache tu. Tena ikiwezekana mimi yani mimi usinisu chochote.
Tutamhudumia hivi.
Wewe wapo ndio tukua.
Brother unasikia lakini mwenyewe, wewe mwenyewe unasikia lakini anavyoongea.
Wewe dogo, dogo.
Wewe unasikia.
Hapa ndo naelewa kauli ya damu nzito kuliko maji.
Wewe mwenyewe unasikia lakini.
Ndio naelewa kauli.
Umesikia?
Nyinyi mnayo kwanza wanachukua kwanza maji ya kunywa, chukua maji ya kunywa.
Huku. Haya huku. Alafu nitakumwagia ujue mimi maji.
Mbona sasa
Haya hapa sikia shika haya hapa maji haya hapa.
Wapi sasa?
Umeona? Kwanza kipofu mwenyewe anaona giza. Kwani kipofu haoni? Unaona anaona giza kwanza. Kipofu huoni.
maisha mpaka lini ya maisha?
Ila atapona tu. Sema
Sana watumishi fake hao ndio wanazingua.
ila
Bana tafuta tu msaada yoyote ni.
wewe tunafanyaje? Toa ushauri. Sasa wewe kaa tu kimya hapa ushauri.
Hivi dogo, wewe dogo, sikia kwanza. Hivi kwa mfano wewe ukiona tatizo la blaza hivi, hivi wewe unaamini kwamba blaza atapona vipi yani?
Mimi hapa lakini cha ushauri mimi hapa. Tumpeleke kwenye maombi. Umeona? Tukimpeleka kwenye maombi kule kuna nimeshashuhudia mimi watu wengi sana yani wanaenda na magongo, wengine vipofu kama yeye mwenyewe wanapona, wengine wana shida mbalimbali. Wewe mwenyewe angalia kwanza, umeona? Atapona huyo brother. Nikimpeleka kwenye maombi, kila kitu kitakuwa fresh. Nipo huko, nipo huko, nipo huko.
Yaani okay.
Yeah.
Bana nisaidieni bana kaka yenu. Nisaidieni. Si unajua maisha yenyewe bila mimi hapa mwezi mkala.
Yaani wewe tukupeleke kwenye maombi? Wewe kabisa tu.
Kwanza kwenye maombi bure. Maombi nayo pale ni bure kabisa, utoi hela.
Shida sio bure, shida ni kwamba watumishi wa siku hizi waongo.
Kuna mbona unapinga pinga sana?
Yaani wewe basi
Waongo. Sio unapinga wewe kumbuka kwanza upofu wako huo umepataje pataje kama sio kumpiga mtumishi yule wa Mungu yule ambaye alikuwa fiki feki yule, baada ya kumpiga tu ukawa kipofu.
kwa hiyo nataka nisema ni mloga au yaani sasa sikia.
Huyu baada ya kumpiga kamloga.
Basi tusikize wewe mawazo yako nini? Tufanye nini?
Ah, huyu mimi naona tumpeleke kwa mtaalamu. Mimi na mtaalamu wangu hivi nikimpeleka ndichi ndichi.
Mwanasayansi au?
Yaani huyo jamaa ni hatari yani. Jamaa ni mganga mtaalamu kabisa huyo.
Mwanasayansi? Sasa mganga atafanya nini sasa?
Ha.
Salama wazee.
Safi tu lakini sio kiivo yani.
Kuna nini kaka?
Haya kuhusu haya vipi?
Kuna nini kwani?
Ah, chukua kiti mwanangu, chukua kiti kile pale.
Kwa hiyo jamaa ndo hao. Tatizo lianzia wapi wazee?
Hapa wewe brother ana matatizo, umeona? Kama unavyomuona ni hapa. Jana alikuwa anaona fresh juzi, ila ameamka tu asubuhi haoni kabisa, umeona? Sasa hapa tunashauriana na jamaa hapa. Lakini huyu jamaa ambaye ni sisi hapa ni ndugu kama unavyotuona. Anakataa, anasema tumpeleke kwa nani? Kwa mganga. Umeona? Mimi naambia tumpeleke kwa mchungaji at least kwa sababu ishakuwa na miujiza mingi afu ni bure. Umeona? Kwa
Kwa mchungaji ni bure, unaombewa, unapona, mambo yanaendelea. Sasa ndo tunarudisha.
Hebu kwanza kwa kaka sasa hivi hapa uoni.
Wewe
Bwana mimi sielewi, yani sioni chochote kile, yani hapa sioni chochote yani.
Ni kesi tu yani hata wingu wingu nini? Ni giza.
Mimi hapa sioni kitu chochote yani, hata sijui.
Kasharogwa na watumishi wale huyo, hamna chochote huyo.
Sasa swala la utumishi mzee.
Yule mtumishi sasa amefanya nini?
Watumishi feki wale mtaani wale, alikuwa na pita zake huyu jamaa huyu brother wangu anakutana na mtumishi oh sijui.
Sasa kaka, hivi unaamini kupitia Mungu?
Eh?
Unaamini kupitia Mungu?
Kwa mimi kupitia Mungu.
Unajua kama kabisa kwamba Yesu ana ukoo.
Hilo ndo swali sasa, ndo muulize kwanza, maana sisi tunaenda huko afu tunatia aibu huko. Muulize kwanza hapa kama anamwamini. Wewe unamwamini Mungu kwanza?
Mungu anamwamini.
Kwanza Mungu yupi mnamzungumzia kwanza sasa nyinyi madogo nyewe, Mungu yupi mnamzungumzia?
Sasa hasa mimi nikwambie kitu. Kwanza mimi nina ushuhuda, sawa? Nimeona yani watu kibao sana wamepona kupitia jina la Mungu, sawa?
Mimi nimeshawaelekeza yote. Yaani tunaongea yote nimeshawaelekeza. Muulize kama ana ushuhuda wa mtu mganga hapa, muulize.
Mimi nimeona vitu kibao. Ushaona mtu ameenda kwa mganga amepona mwana?
Mimi niliona kuna jamaa mmoja alikuwa maskini hivi lakini alienda kwa mganga.
Ah, hilo swala ni la maskini, sawa, ila hapa ni swala la kuona mzee.
Umeona?
Sawa.
Mganga ni mganga, mganga hawezi kukufanyisha kitu chochote. Mganga anachofanya pale anakulia hela kwanza, umeona? Afu
Huyu jamaa mimi nakwambieni huyu atapona tu mbona?
Hebu msikize kwanza mwenyewe kwanza kama unamwamini.
Sasa bwana hapo tusiongee sana. Hebu tuendee mimi nikaombewe. Tuendee mimi nikaombewe popote pale.
Una imani sasa, una imani?
Tuendee tukaombewe.
Ah, wewe si unakubali
Twende kwa mchungaji kwanza.
Hebu
Mbona
utapona?
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Twendeni
atupeleke kwa mchungaji?
Blaza, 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 sikia. Hivi kweli unawaamini watumishi?
Yeye ameshasema popote. Wewe haina haja kumuuliza. Sasa sikia. Wewe tupeleke kwa mchungaji anayemjua.
Itabidi niwaamini.
Mchungaji anayemjua wote tupeleke kwanza, sasa tuende.
Mimi namfahamu yule mwamba sana.
Bwana tuende kwa mchungaji bwana.
I say poa, twendeni lakini twendeni.
Ameponya kwanza watu kibao.
Sawa, twendeni. Anyway, twendeni.
Twende kwa mchungaji kwanza. Alafu ngoja kwanza.
Msiniache sasa, mimi nitatembeaje mwenyewe?
Umeona?
Ah, wewe simama bwana, wewe dogo muinue blaza yako hapa.
Hapo yanipendi huyu, yanipendi.
Mimi nakwambia
Wewe
Bwana, kweli.
wewe basi wewe viatu, kwanza wewe viatu. Mpe viatu, anavaa viatu basi. Avaa viatu.
kwani haoni mwenyewe viatu hivyo?
Ya tuiche hapa mwanangu.
Viatu hivi huku.
Ona sasa usumbufu gani huo?
Vaa viatu.
Bwana, haya matatizo tu ndugu yangu, sio kama na maombi.
Na tukienda kwa mtumishi usipopona kuna deki, twenda kwa mganga.
Kwa.
Hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa.
Ah, twendeni wapi mtumishi? Mtumishi gani? Twende. Wewe makini na blaza hapo. Oh. Msukumeni wewe kwa vipi? Mbona mnamchelewesha huyo? Ah, mbona sasa mambo gani hayo?
Umeona? Umia mwanangu.
Wewe twende bwana. Ah.
Asikia sasa pole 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 hajaumia brother. Unaona kabisa oh ni afu unakuwa unampeleka nani pole pole.
Oa, kwanza hili tatizo limeanza lini?
Nikwambia toka jana tu asubuhi.
Ah.
Twende atufiki. Muda hapa. Wapi kule? Ah, kidogo mbele
Ushafika hapa sasa huyo hapo mbele.
haina noma sasa mimi na
Ah, sawa sawa, tunashukuru sana bwana.
ila mbona tufanikiwe. Unahitaji kwa mtu ajabu ajabu huyu. Mimi nakujua huyu.
Sasa umeona sasa brother ameshaanza kuleta mambo yake ajabu hapa. Wewe njoo tusikilize nani hapa. Eh bwana.
Huyu.
Ah, mchungaji, habari bwana.
Salama sana. Bwana asifiwe.
Salama. Salama kabisa.
Bwana asifiwe.
Kama kawa vipi?
Ah, salama sana.
Ah, fresh fresh.
Bwana asifiwe.
Huyo yani ana shida huyo hawezi kuona huku wewe huku
Mpe mkono.
Tumemleta kaka yetu hapa anaumwa, amepata kipofu cha ghafla. Tokea jana asubuhi alikuwa haoni kabisa kitu chochote kile. Jana usiku tulikuwa naye mzima na alikuwa anaona kila kitu, lakini imekuwa ghafla haoni kitu. Kwa hiyo tumeamini kwamba tukija hapa kuna solution ya matatizo yetu. Tunaamini kwamba wewe unaweza kumponya kwa sababu huyu ndio tunayemtegemea.
Kwanza nilikuwa ndio nafunga kanisa, lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu tutafanya chochote kinachowezekana. Lakini kumbukeni kwamba Bwana amewarudisha kwangu. Sisemi mimi, lakini nasema kwa neno la Bwana. Kwa kuwa mmekuta nimeshafunga kanisa, basi twendeni hivi nyuma upenuni hapa niwasaidie.
Hakuna shida mchungaji, sisi pote baada kusema hapa hapa sisi tuko tayari.
Basi twendeni tufike juu. Niwapongeze kwa kufanya uamuzi wa busara, kwa sababu ni wengi wengi wanasumbuliwa na matatizo kama haya, Lakini Mungu anatenda. Kwa maamuzi mlioweza kuyachukua, niseme kwanza Mungu awabariki sana. Moja kwa moja tuende kwenye maombi kwa ufupi, alafu tumwombee kijana. Kwa kuwa na imani, na mimi na imani na Mungu wangu kwamba kijana leo anaenda kufunguliwa, upofu wake unakwenda kuisha. Tumwombe Mungu. Bwana kawe ni ushuhuda kwa watu wengine. Upofu wako kwa jina lako Yesu Kristo, achilia macho yake ni katika jina lake Yesu Kristo. Pokea uzima wa macho yako kwa imani yako ni katika jina lake Yesu Kristo. Bwana msaidie. Tuomba na kushukuru jina lako Yesu Kristo. Amen.
Mbona kama anaona?
Anaona wapi bwana, acha masiara.
Anaona bwana.
Oe, hizi ngapi hizi unaona?
Hi. Oh, blaza unaona?
Brother unaona? Unaona unaona?
Oh, blaza. Hizi.
Subiri bwana. Hamna bwana bado.
Anaona bwana.
Unaona? Ah, wewe unaona?
Naona.
Unaona?
Anaona.
Ah, wewe mchungaji.
Naona. Kumbe ni mchungaji kweli?
Mchungaji anaona mchungaji.
Ah. Ah, pastor.
Ah. Hebu sasa wewe anaona, wewe ndio basi, wewe ndio basi.
Oh.
Ah, wewe anaona bwana.
Si.
Anaona ah. Anaona pasta, pasta.
Bwana, nguvu zako zimekutoka kwa kijana huyu.
I say. Mungu nisamehe.
Yesu akafanyika kuwa ni ushuhuda kwa watu wengine. Akalitangaza jina lako Bwana, akalitangaza jina lako.
Baba nisamehe.
Nguvu yako imekutoka kwa ajili ya kijana huyu.
Nilimwibia pasta.
Usimwache Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kuamini.
Nisamehe bana.
Amen.
Nisamehe bana. Ah, subiri, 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 subiri.
Ah, alo, subiri. Subiri yaani
Pastor. Nisamehe bana. Ndio nilikupiga siku ile.
umeolimpiga? Oh, basi ndo maana.
Nisamehe bana.
Samehewa toka muda mrefu, nishakusamehe.
Sasa pasta kusubiri kwanza. Kwani pasta shilingi ngapi sasa tukupe shilingi ngapi?
Unataka milioni ngapi labda hivi kwa tiba ulionipatia, milioni ngapi tukupatie?
Milioni ngapi? Milioni ngapi?
I say, mimi niko radhi kutoa gharama yoyote utakayotaja.
Kunilipa hapana. Nilipewa bure, nilipewa bure, natoa bure.
Sema tukupe shilingi ngapi yani? Ah, sasa umeona?
Lakini ninachowasihi vijana wangu, shikeni sana neno la Mungu.
Nimeona nikwambie huku kule.
Muwe na imani, imani yenu ndiyo iliyowaponya. Nendeni nanyi mkawatangazie waliotekwa kuwa Bwana ameachilia wakati wake wa baraka mbele za watu walioshikwa na nguvu za giza.
Halo. Pastor, mimi nataka pastor.
Mbarikiwe. Tangazeni neno la Mungu.
Mimi nataka kukoka bwana. Mimi nataka kukoka.
Pastor, pastor.
Amen.
Hapana, pastor, nataka kukoka saa hizi yani nataka niokoke.
Ndio. Nataka niwe kuokoka.
Eh, nataka kuokoka saa hizi, nataka niokoke saa hizi.
Na mimi niokoke, na mimi
Yaani saa hizi. Nataka niokoke.
Pastor, na mimi nataka niokoke,
niokoke sasa.
Amina.
niokoke, niokoke.
Mimi nataka niokoke saa hizi yani pastor.
Piga magoti, piga magoti.
Niokoke. Pastor, ngoja nipige magoti yani. Kuokoka ni saa hizi yani pastor.
Pastor, anza na mimi hapa, anza na mimi. Anza na mimi.
Patisheni maneno haya. Sema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Bwana Yesu, tunakuja mbele zako.
Maana Yesu, tumeteswa sana.
Maana Yesu tumeteswa sana.
Ni wakati wa kufunguliwa.
Ni wakati wa kufunguliwa.
Tutazame Bwana, usituache.
Tazame Bwana. Usituache.
Ni katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Baba, ninawaleta mbele zako, wamekubali kwa magumu anayopitia Yesu Kristo. Kuna mengine yanapandikizwa na binadamu, kuna mengine sio mateso ya kibinadamu Yesu, lakini ukawatazame. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninawaachilia mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Wote mnyanyuke. Barikiwe sana kwa maamuzi sahihi mliyofanya. Hiyo muende nayo mkatangaze neno la Bwana.
Pastor, tunakushukuru sana pastor. Tunakushukuru sana.
Amen. Amen. Kijana, uwe na imani. Imani yenu imewaponya.